Wangapi? Kama unasikia amani kumshika mkono, mkamate mkono, mwambie Bwana akubariki. Kamata tena mkono, mwambie hongera. Neema ya Kristo iwe juu yako jioni hii ya leo. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi. Nyanyua mkono wako juu pale kama una uchovu wa aina yoyote. Piga makofi mengi kwenye madhabahu ya Bwana. Yesu ni mshindi, ametupa nafasi ya kushinda. Sema amina. Chukua nafasi hii kwa siku nyingine ya leo kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya jioni tujifunze, lakini pia tuombe pamoja kwa yale ambayo Mungu amekusudia. Tunashukuru mchungaji kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana kwa safari uliyokuwa nayo. Natumaini Mungu ni mwema. Amen. Si ningesikia vigelegele wa kina mama kwa ajili ya mchungaji. Tunaendelea na mafundisho yetu, na kikubwa ambacho tunajifunza ni namna ya kushughulikia roho za mikwamo, namna ya kushughulika au kanuni za kushughulikia roho za mikwamo, roho za kukwama, kutokwenda, kutokutembea. Kanuni gani ambayo unaitumia kushughulika na hizo roho za mikwamo? Jana tulianza kuangalia ile neno kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20. Zaburi ya 107 tutasoma kanisa lote kabisa. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Kama umepata, ningetamani kanisa zima tusome. Zaburi ya 107 mstari ule wa 20. Zaburi ya 107 mstari ule wa 20. Fungua pamoja tusome Zaburi ya 107 mstari wa 20. Twende 1 2 3. Ulituma.
Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Tafadhali ninaomba unisaidie kumsomea jirani yako maneno haya, mgeukie, maana ni maneno machache, inawezekana umeshaweka kwenye kichwa. Twende 1 2 3. Ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Sema amen kubwa. Jana tulianza kuangalia ya kwamba namna ambavyo unaweza ukashughulika na roho za kukwama au zinazomzuia mtu asifike kwa wakati na kwa majira. Na nikasema ya kwamba mikwamo ni hali au ni tabia ambayo inatokea katika mazingira fulani kumsababisha mtu asifike eneo kwa wakati au mahali kwa majira. Hilo neno mikwamo ni kitendo ambacho kinamzuia mtu asifike mahali kwa wakati uliokuwa umekusudiwa. Kwa hiyo nikasema jana ya kwamba kuna aina nyingi sana ya mikwamo. Kuna watu wamekwama kwenye ndoto zao. Ndoto ilikuwa ifike mahali, imekwama, imeishia mahali fulani. Kuna watu wamekwama kibiashara, kuna watu wamekwama kwenye kazi, kuna watu wamekwama kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mikwamo iko ya aina mbalimbali. Mtunga Zaburi mlango 107 mstari wa 20 anasema hivi: ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Sasa jana nilikwambia kitu, kuna maeneo ambayo unaweza ukayaona matatu muhimu sana ambayo mtunga Zaburi hii ameandika. Jambo la kwanza ni lile neno linaloitwa neno. Anasema ulituma neno, maana yake neno ni mjumbe ambaye anaachiliwa kwenda kwa makusudi ya kusaidia kitu. Lakini kuna maeneo mawili ambayo unayaona.
Mshale wa juu, weka mshale wa katikati na weka mshale wa pembeni. Ule mshale wa juu andika huwaponya kutoka kwenye magonjwa yao. Maana yake ni nini? Huyu mtu amekwama mahali, lakini amekwama kwenye ugonjwa. Neno anapokuja anamponya kutoka kwenye yale magonjwa. Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Alafu andika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 15. Alafu andika mstari mwingine, Zaburi ya 103 mstari ule wa 3. Kwa hiyo kwenye ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 unaona hata Yesu akawaponya watu wengi. Kwa hiyo Yesu ndiye neno tunayemzungumza kwa mujibu wa kitabu cha waraka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ule mstari wa 3 unasema vitu vyote vilifanyika kwake, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Huyo nani ambaye chochote hakikufanyika anaitwa Neno, na huyo Neno ni Kristo. Ndio maana ule mstari wa 14 anasema hivi, kwenye mstari wa 14 Biblia inasema akaja kwetu akavaa mwili, nasi tukauona utukufu wa Bwana kama utukufu wa pendo lake. Nani huyo ambaye alikuja kwetu? Neno ambaye alikuweko huko kwa Mungu. Kwa hiyo mtunga Zaburi anapozungumza hapa anasema ulituma neno lako, maana yake yule ambaye amezungumzwa kwenye Injili ilivyoandikwa na Mathayo kwamba hapo mwanzo palikuwako neno, huyo neno ni Kristo. Sasa anapotumwa, ikiwa umekwama kwenye magonjwa, magonjwa yanakuachia. Na mimi nataka niseme jioni ya leo, kama umekuja umekanyaga kwenye viwanja hivi jioni hii ya leo, kila aina ya ugonjwa unaenda kukuachia, kila aina ya fadhaa zinaenda kukuachia. Unatoka ukiwa na neema na umejaza nguvu za Bwana. Sema amen. Hiyo katikati nikasema waponya kutoka kwenye majeraha yao. Kwa hiyo unaona neno anapokuja anatukwamua kutoka kwenye majeraha. Wengi tuliokaa hapa tumejeruhiwa, tumejeruhiwa kwenye ndoa, tumejeruhiwa na watoto, tumejeruhiwa na waume na wake, tumejeruhiwa ofisini, tumejeruhiwa kwenye biashara, tumejeruhiwa mtaani. Lakini tunapomwachia neno akija kwetu anatukwamua mahali tulipokwama. Zaburi ya 147 mstari wa 3, unaweza ukaandika hiyo ikakusaidia kutoka kwenye majeraha. Neno anapokuja anakutoa kwenye majeraha. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Eneo la tatu ambalo nililizungumza, neno anapokuja kukuponya au kukutoa, anakutoa kutoka kwenye mauti. Mauti ziko za aina mbili. Kuna mauti ambayo tunasema amekufa kabisa, alafu kuna mauti ya vitu kufa. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye mkwamo wa mauti hiyo ya kufa na kufa na ile mauti ya vitu kufa, ni lazima neno aje atoe hapo. Zaburi ya 33 mstari wa 19. Zaburi ya 33 mstari wa 19. Jana nikakupa mfano moja, nataka kuendelea mbele kidogo kwenye kile kitabu cha Danieli sura 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka ule wa 9. Nikakuonyesha mtu ambaye amekwamishwa mahali, anaitwa Daniel. Tukaangalia mambo matatu yaliyomkwamisha Daniel. Jambo la kwanza lililosababisha Danieli watu wamkwamishe, roho ya hila juu ya Daniel. Lakini jambo la pili lililosababisha Danieli akwamishwe ni roho ya wivu juu ya Daniel. Kuna mtu umeanza tu kufanikiwa namna hii, watu wakaanza kuona wivu. Umeanza kubadilika, sura imebadilika, umebadilishwa mtazamo, maisha yako yamebadilika, wivu kanyanyuka mahali. Uliponyanyuka ule wivu namna hii, watu wakasema lazima tumkwamishe. Na mimi nataka nikwambie, songa mbele, usiangalie maneno ya watu.
Usiangalie vitu vya watu. Wacha waseme leo, wacha wapige leo, wacha watamke leo, wacha wafanye leo. Isikusubaishe kwenye ulimwengu wa roho. Wewe tembea mbele. Wivu wao utawala wenyewe. Hebu sema wivu wao utawala wenyewe. Jambo lingine kwa Danieli nilikuwa nasema ni nini kilichokuwa wanataka kumkwamisha Danieli? Kufunga roho ya maendeleo juu ya Daniel, juu ya Daniel. Kufunga roho ya maendeleo juu ya Daniel. Sasa tuendelee mbele kidogo. Nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie cha leo.
Gonga jirani yako, mwambie utavuka kwa jina la Bwana. Haleluya.
Una mkate wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakupa point ya leo, nataka nikuweke sawa. Kabla sijakupa point ya leo, nataka nikuweke sawa. Mkwamo ukija, kuna maeneo huwa unashikilia. Kwa hiyo wiki hii tunataka tushughulikie hayo maeneo sawa sawa. Eneo la kwanza ambalo mtu anakwama ni eneo lake la kiroho. Eneo lake la kiroho. Kwa hiyo mkwamo unapoachiliwa namna hii, una eneo huwa unakuja ule mkwamo alafu unashikilia. Sasa ili usipate, ili usinyanyuke, ili usijenge, ili usiendelee, lazima ule mkwamo uje kwenye target yako ya kiroho. Maana yake utapiga kwenye ulimwengu wa roho ule mkwamo. Ukishikilia ulimwengu wako wa roho, kuna vitu ambavyo vilikuwa viachiliwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho haviwezi kukupata kwa sababu vimekwamishwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tunachotamani jioni ya leo, mtu yeyote aliyekuja mahali hapa umekwama kwenye ulimwengu wako wa roho, kwamuka jioni ya leo uende mahali. Maana yake ile breakthrough ya kwako ya ndani, ile hali ya kuachiliwa ndani, ile hali ya kutema vitu ndani, ile hali ya kupata vitu ndani, tunataka tukomandi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo nilikuwa nataka uiangalie, ingawa kuna mahali naelekea, ni kwamba eneo lako la kiroho likikwamishwa namna hii, kuna vitu huvipati. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Ili wewe uwe mtu, ulianzia kwenye ulimwengu wa roho, haukuanza hivi hivi. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo, David, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Tasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Niendelee.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu. Sema mtu. Sema mtu. Sijui nisikie sauti ya mtu hapa jioni ya leo. Sema mtu. Kwa hiyo Bwana Mungu akamfanya nani? Mtu ambaye ni mimi na wewe. Lakini ile mtu aliyoifanya alitengeneza kwa mavumbi. Maana yake mtu hakuwa na thamani ya kitu chochote. Maana yake unapoona mwili wa mtu hauna thamani yoyote, ni mavumbi, tope. Nisaidie kumwambia jirani yako, we tope tu. Bwana Yesu asifiwe. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Sasa ili mtu awe na mawasiliano, sikiliza sasa, ili mtu aweze kupata vitu vyake, aweze kumiliki mali, aweze kumiliki utajiri, aweze kuwa na kibali mbele za watu, aweze kusafiri safari zake, aweze kuinuliwa na kwenda mbali, mtu huyu ni lazima awe na uhai wa Mungu ndani yake utakaosababisha vitu vyake vya kiroho vianzie kwenye madhabahu. Na ndio maana anasema akampulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa Nafsi hai. Hebu sema nafsi hai. Sema tena nafsi hai. Nisikie sauti ya mtu mwingine anasema nafsi hai. Sema kama una uhai, nafsi hai. Mwambie jirani yako akapuliziwa pumzi akawa nafsi hai. Mgonge gonge, msemeshe tena kwa upole, mwambie wewe ni nafsi hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yako ni ile nafsi ya uhai iliyoachiliwa ndani yako. Sasa samani kidogo isikupe shida, ila nataka kuliweka sawa. Kwa lugha ya Kiebrania ile nafsi inaitwa nefesh. Nefesh maana yake kiumbe kinachopumua. Sawa? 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 Hiyo nafsi kwa lugha ya Kiebrania inaitwa nefesh. Ukienda kwa Kigiriki, ile kwa lugha ya Kigiriki nafsi inaitwa siki, maana yake kiumbe chenye uhai. Kwa Kiebrania ni kiumbe kinachopumua, kwa Kigiriki ni kiumbe chenye uhai. Sijui kama mnanisikiliza. Kuna mahali mtu jioni ya leo nataka achomoke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama nafsi ni kiumbe, maana yake ni nini? Alipopulizia pumzi hivi puani kwa mwanadamu, alijimega Mungu akawa kiumbe ndani ya mwili wa mwanadamu. Oh my God, sijui kama mnanisikia hapa. Haleluya. Akawa kiumbe ndani ya mwili wa nani? Wa mwanadamu. Chochote mwanadamu anachokifanya, yupo Mungu ndani yake. Na ndio maana unawasikia watu wanasema, nilipatwa na machale. Sio machale, ni kile kiumbe kiko ndani yako kilikwambia ondoka hapo pana hatari, ondoka hapo pana kitu kinatokea, ondoka hapo pana jambo linatokea. Hicho kiumbe kinaishi ndani yako. Maana yake Mungu alijimega ili kwamba wewe usikwame mahali popote. Sasa wewe unasema nilipatwa na machale. Hamna machale, ni nafsi hai ya Mungu iko ndani yako. Na jioni hii ya leo ile nafsi hai ya Mungu iliyokuwa ndani yako itaenda kukuvusha mahali. Wangapi jioni ya leo wanatamani kuvuka mahali? Haijalishi ni nani amekukwamisha, haijalishi ni nani ametabiri, haijalishi ni nani amesema jambo lolote. Ninasema jioni ya leo, hiyo nafsi ya uhai iliyokuwepo ndani yako lazima uvuke kwenye ulimwengu wa roho, lazima uvuke. Biashara yako lazima ivuke, ndoa yako lazima ivuke, watoto wako lazima wavuke. Oh my God, my Lord, mgeukie jirani yako, mwambie ninakuona Yesu akikuvusha mahali. Gonga huyo jirani yako, mwambie utavuka kwa jina la Bwana. Haleluya. Tikisa huo mwili wako kidogo namna hii, alafu jivunie, sema mimi ni nafsi hai ya Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kuvuka ni kwamba Mungu akaachilia ile nafsi hai. Sasa sema ehe. Wacha niache hizi pointi tatu alafu nije kwenye kitu ambacho nataka kusemesha jioni ya leo. Sasa ili utoke kwenye mkwamo, elewa wewe ni nafsi hai isiyoshindwa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Tambua ya kwamba wewe ni nafsi hai isiyoshindwa. Mimi huwa nawaambia watu usikubali kushindwa. Mwambie jirani yako usikubali kushindwa. Mwambie tena usikubali matokeo ya 0-0. Lazima we ushinde mahali. Ni kanuni ya Biblia, sawa eh? Biblia inasemaje? Neno linasemaje? Tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye atutiaye nguvu. Sijui kama umeelewa hapa. Kwa hiyo ukiona mtu anasema ni wachawi tu walinikaba, we bado hujazama ndani. Tuliozama ndani hatukabwi na wachawi, hakuna kurogwa, Tabia yoyote ya kuzimu ambayo itakushambulia. Kwa nini tunashinda? Lazima tushinde vita. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, utashinda, utavuka mahali ambapo umekwama. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa jambo la kwanza ambalo linatokea ndani ya mtu, ishinde roho ya kukata tamaa. Andika hii itakusaidia. Andika hii itakusaidia. Andika hii itakusaidia. Andika hii itakusaidia. Ili uweze kutoka kwenye mkwamo, jambo la kwanza linaweza kukusaidia, ishinde roho ya kukata tamaa. Kuna karoho kameingia huko ndani tu, mimi siwezi. Umekata tamaa. Umeenda namna hii, umeanza kuuza mchicha, unaenda na mchicha vizuri, unauza unauza, baadaye tu ukaona ule mchicha uziki, ukakata tamaa, ukasema ni afadhali tu nikae nyuma. Wewe uza uono, piga mchicha, uza nyanya, usikae pale nyumbani tu ukasema mimi ni wa kukaa hapa na mngoja Bwana, na Bwana anakungoja wewe. Sasa msingojane, wewe anza safari ya kutembea mbele. Sijui kama nasema na nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwin mahali, ili uweze kushinda mahali, ishinde roho ya kukata tamaa. Ile roho inayokuambia David huwezi, iambie naweza, kwa sababu Yesu alishanisaidia akafa msalabani. Alipokufa msalabani, Biblia inasema alisema imekwisha. Maana yake matatizo yamekwisha, fadhaa zimekwisha, magonjwa yamekwisha, kushindwa kukata tamaa kumekwisha, kuliisha pale msalabani. Ishinde hiyo roho ndani yako inayokuambia huwezi kukimbia, huwezi kufanya biashara, huwezi kujenga, hata kama unakaa nyumba ya kupanga. Na tabiri jioni ya leo, yuko mwanamke mmoja mahali hapa, Bwana anaenda kumtoa mahali alipokwama. Unatoka, sema amina. Shinda hiyo roho. Iko roho imesimama namna hii mbele yako inakwambia huwezi wewe, wewe umekataliwa. Wazazi wako walikukataa. Sema Yesu alinifia msalabani, Yesu hakunikataa na ndio maana alinifia msalabani. Wanasema huwezi kupata kazi, haiwezekani. Kuna karoho kameingia ndani yako, mimi ni mtu wa kushindwa. Kataa hiyo roho. Sema kwa jina la Yesu. Kanisa zima sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya kunikatisha tamaa ninaing'oa jioni hii ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyonikatisha tamaa nisiendelee na huduma, nisiendelee na masomo, nisiendelee na biashara, nisiendelee na kazi, hiyo roho iliyotamka leo naishinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Ipo roho imekuja ndani yako, imekukatisha tamaa. Inasema nyie kwenye ukoo wenu huwa hamuolewi. Sema ni wao hawakuolewa, lakini hii ngoma inaolewa kwa jina la Bwana. Watu wanakudanganya hapa, wewe dunia wanaume wachache, wanawake ni wengi. Mwambie hapa hamna kitu. Anakuja mzee au anakuja amechelewa, atakuja hapa na hii ngoma anamelemeta itapigwa kanisani. Kwa hiyo hiyo roho ishinde leo. Mwambie hapa ninavuka kwa jina la Bwana. Haleluya. Wametabiri huwezi kufanya biashara. Kuna watu wamekutangaza, nyinyi kwenu tunaona watu wote nyinyi mkipewa tu hela namna hii zinapotea. Mwambie hapa ni Kigoma mwisho wa reli babu. Yaani ikija hela inaweka kituo, haipotei wala haianguki. Hapa hapa na biashara nafanya na ninatanyuka, nitaanza kwenda Dubai, nitaanza kwenda China, nitaanza kwenda Bangkok, nitaanza kwenda India, nitaanza kwenda nani anaenda jioni hii ya leo? Hiyo roho iliyokuwa inakupigia kelele ndani, huwezi. Ninasema jioni ya leo unaweza. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 14, Biblia inasema hata Farao alipokaribia wana wa Israeli Wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wana wa Israeli wakaogopa sana, wakamlilia Musa, wakamwambia Musa, je, hapakuwa na makaburi katika nchi ya Misri? Umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Maneno haya sio tuliokuambia huko Misri, tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawageukia watu akawaambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivyo leo, na hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari nilikuwa nasoma ndio imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 10 mpaka 14. Kutoka sura 14 mstari wa 10 mpaka wa 14. Anaanza hapo na hayo maneno niliyosema. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Sikiliza, nataka kuongea na watu hapa jioni ya leo waliokata tamaa. Jambo la kwanza linalomsababisha mtu akate tamaa ni kuona vitu vikaleta matisho kwenye macho yake. Sijui kama mnanielewa. Jambo la kwanza ambalo linakatisha mtu tamaa ni nini umekiona kwenye macho yako? Kuna jambo umeliona somewhere, lile jambo ulipoliona namna hii likakukatisha tamaa. Tupo. Tupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa hata kama mbele yako unaona majitu. Kuna makitu yamesimama namna hii makubwa, unaona hapa mimi siwezi kupita. Usikate tamaa. Hii ni formula ya Mungu. Jambo la kwanza, ili Mungu akunyanyue mahali, ili uvuke kwenye mkwamo mahali, ni lazima uwe na macho ya kiroho, spiritual eyes, macho ya kuona mbali, macho ya kuona vitu vikubwa, macho ya kuona kila unachokiona, ona ni panzi. Yaani chochote kinachosimama mbele yako ona kama panzi. Hao wana wa Israeli walipokata tamaa ni kwa sababu Biblia inasema hivi, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, walipotazama wakamwona Farao anakuja. Nataka kuongea na mama mmoja na baba mmoja jioni hii ya leo. Umemwona Farao anakuja kwenye ndoa yako, ukakata tamaa, ukakwama mahali. Umemwona Farao amekuja kwenye uchumi wako, ukakata tamaa, ukarudi nyuma. Umemwona Farao amekuja kwenye masomo yako, ukakata tamaa, ukarudi nyuma. Hapa Biblia inasema hao wana wa Israeli walipoinua macho yao namna hii kutazama, wanaona ni Wamisri wanakuja nyuma yao, nafsi zao zikaloa. Yuko mtu mahali hapa jioni ya leo, nafsi yako imeloa baada ya maisha unayoyapitia. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Nasema na mtu mmoja hapa, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Usikate tamaa, songa mbele, bado neema iko juu yako. Amepokea sawa na vile alivyokuwa anahitaji. Bado neema iko mbele yako, usikate tamaa. Eti ni kwa sababu wao walitangulia kujenga, wewe ukakata tamaa. Eti kwa sababu wao walitangulia kununua magari, wewe ukakwama hapo ukasema mimi siwezi kununua. Eti kwa sababu wao wamesomesha watoto wao nje Ulaya, wewe ukakwama hapo ukasema hata pesa ya kupeleka mtoto wangu hata mmoja high school sina. Usikate tamaa jioni ya leo, songa mbele, anza kuangalia macho yako mbele. Sema hata nikiwa mzee, hata kama meno yametoka, hata kama mvi zimetoka, watoto wangu na mimi wataenda Ulaya. Kama unapenda kwenda Ulaya, watoto wangu na mimi watasoma. Tamka neno, usikate tamaa. Mwambie jirani yako acha kukata tamaa. Msemeshe tena, mwambie acha kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kujifunza magitaa, magitaa huwa yanaumiza mikono sana. Umeanza kujifunza magitaa hivi, unatandika gitaa, unabonyeza nyuzi hivi, unaona vidole vinauma hivi. Hapo vinapouma ndio mwanzo wa wewe kujua. Ukikata tamaa hapo vinapouma, maana yake utapiga gitaa. Ili upige gitaa, komaa hapo hapo, minya Sawa, vidole vinauma sawa. Iko siku moja utaenjoy muziki. Maana yake iko siku moja ukifanya tu hivi tatatata, muziki unatokea mahali, utaanza kufurahia kile ambacho kinatoka kwenye lile gitaa. Komaa hapo, hata kama mwalimu wa kwaya anakufundisha step, step zinakataa, wenzako wanaenda hivi, wao unapeleka mguu kushoto mbele. Usikate tamaa, sema one day yes, nitapasi hapa, nitavuka hapa. Ninamwona mtu mmoja akivuka jioni ya leo. Ninaiona ndoa ya mtu mmoja jioni ya leo inavuka mahali, watoto wanavuka mahali. Yuko wapi mtu ambaye anatamani kuvuka jioni ya leo? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema amen. Nisaidie kumwambia jirani yako, usikate tamaa. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wako kwenye bahari ya Shamu, wamefika namna hii, wanapoangalia nyuma namna hii, vumbi mpaka angani. Farao anawafuata na wanauelewa mziki wa Farao. Wiki hii iliyopita nilikuwa Mererani pale, nikawa naongea na watu fulani, namfahamu jamaa moja. Yule jamaa hapo kitambo alipata hela nyingi sana, nyingi, yaani anapata hela mpaka anampa polisi pesa barabarani, anazuia magari kule na huko, afu yeye analala hivi barabarani hivi. Mimi sijui kama mmewahi kuwaza, yaani kuna watu wakipata hela wanakuwa machizi vichaa. Yule akawa analala hivi. Sasa kafilisika, hana kitu chochote. Nimekutana naye kule, amekata tamaa kabisa. Anasema, mtumishi wa Mungu Mkemwa, sioni njia hapa, yaani naona nikifa nikiwa maskini. Nikamuuliza swali moja, wakati umepata pesa uliwahi kukumbuka hata kumpa Bwana kidogo ili tumwambie Mungu, huyu Bwana kuna kahela aliwahi kukupa, tukumbushie? Akasema, yani mimi na kanisa ndio tuliachana siku hiyo tu nilipopata hela. Nikamwambia saa hii sasa tutamwambiaje Bwana? Wacha nikuweke sawa na wewe uliyekaa hapa. Ukiona Mungu amekufanikisha, usisahau madhabahu yake. Njoo kwenye madhabahu ili utakapokuwa na wakati mgumu, sisi tunapoenda kumuuliza Bwana, tunamwambia Mungu, hebu mkumbuke huyu jamaa aliwahi kuwekeza kwenye kampuni yako. Sasa hujawahi kuwekeza chochote kwenye kampuni ya Mungu, alafu nataka Mungu akupiganie. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ni kweli Mungu ni mwingi wa huruma na amejaa rehema, lakini kuna mambo tukiyasema tunamkumbusha. Kamuulize Kornelio, alikuwa anawapa watu fedha na vitu. Ni mtu wa ajabu sana yule, fedha na vitu. Yale mwinjilisti, nini shida yako? Nataka kujenga nyumba, chukua milioni 100 kajenge, na sitaki unirudishie. Hili bwana lilikuwa lipagani, si ndio? Pagani la kufa mtu. Hao aliokuwa anawapa fedha na mali ndio walikuwa wanakomaa na madhabahu. Baba, mkumbuke huyu jamaa, leo ametoa hela, watoto wangu wameenda shule, muinue tena apate pesa tena. Maombi yakawa mengi kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu anauliza, naona hapa maombi ya watu, sadaka za huyu bwana zimefika, jina lake silioni. Petro, nyanyuka mahali ulipo, mfuate huyu jamaa. Petro akaweka mgomo. Mungu akamweleza Petro kwa mifano. Petro ananyanyuka anaenda kwa huyu jamaa kwenda kumchomoa mahali. Sasa wakati ninaongea na huyu bwana, nikawa nampa hayo maneno, nikamwambia umekata tamaa, umekwama, lakini ulikuwa huna mahusiano na Mungu. Akaniambia nifanyeje sasa? Nikamwambia anza kwa upya, achiwas. Okoka, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, weka nadhiri kwenye madhabahu. Akitokea leo, maana atakupa. Mungu wetu si dhalimu. Naongea na mtu mmoja hapa jioni ya leo. Mungu wetu sio dhalimu. Hata kama wote watakutupa, bado Mungu atakukimbilia.
Atakupukuta, atakuinua, utaanza safari. Tukaomba na yule mtu, tumeomba naye, tumemaliza. Na kueleza ni Jumapili iliyopita, ile nyingine ile, sio hii ya jana, ile nyingine nilikuwa Mererani ile. Nikiwa nimefika hapa jana, akaniambia ise, Mungu amenipa pesa kidogo. Nikamwambia peleka yote. Akaniambia wewe unajua shilingi ngapi hiyo? Nimekwambia kidogo, alafu nipeleke yote. Nikamwambia kanuni yetu ni ile ile tuliojifunza. Si unataka kutoka kwenye huo mkwamo? Peleka yote kwenye madhabahu. Mimi sitaki kujua shilingi ngapi. Akaniambia ni milioni 5 hati. Nikamwambia peleka yote mzima mzima, utengeneze mahusiano yako. Nimemsikia mtu mmoja anasema, Joeli una roho mbaya sana, apeleke yote, watoto wake watakula nini? Kwani hapo kitambo kabla hatujaomba watoto wake walikuwa wanakula nini? Bwana asifiwe. Nimesikia sauti ya mtu mmoja, haya haiwezekani, apeleke zote milioni 5. Ndio. Kwani hapo mwanzo alikuwa wanakula nini? Kuna kitu alikuwa wali. Baada ya maombi Mungu akateremka na aliweka nadhiri. Kabepeleka ilivyo mzima mzima. Amepeleka akasema na kanisani siendi kwanza. Nikamwambia sawa, lakini umepeleka. Huyu ni lazima atoke mahali alipokwama. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Haleluya. Waisraeli wamefika kwenye bahari ya Shamu. Kilichowakwamisha mbele yao ni bahari, si kitu kingine. Safari ilikuwa inaenda vizuri, wametoka Misri. Na unajua Musa anawaambia, na yule mwimbaji mmoja aliimba, tuta kwenda na watoto wetu, kondoo zetu, sijui na nini. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba kitu namna hii. Akasema yani wameenda na vitu vyao. Walikuwa wameshatoka kwenye mkwamo wa kwanza wa Misri, mateso ya Misri, shida za Misri. Wameanza safari kwenda mbele yao, hebu sema mbele yao kuna bahari, kikwazo kiko mbele yao. Wamebeba ng'ombe, wamebeba mbuzi, wamebeba maua, wamebeba vitu vyote. Wameanza safari ya kwenda ili huko wanaenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Kabla hawajaifikia nchi ya maziwa na asali, mbele yao kuna kikwazo. Mbele yako kiko kikwazo. Usikiogope kikwazo. Iwe ni bahari usiogope, yawe ni mlima usiogope, iwe ni miti usiogope, iwe ni watu usiogope. Hawa mabwana wakakata tamaa, wakamlilia Musa, wakamwambia Musa, my friend, wewe ndio uliotutoa Misri, umetuleta huku ili tuje tufe jangwani. Maneno haya sio tuliokuambia Musa huko Misri, tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. Si mngebaki? Mimi ningekuwa Musa ningewajibu pale pale, si mngebaki? Sasa maneno haya wanamueleza vitu vya kijinga sana. Maneno haya sio tuliokuambia Misri. Maneno gani? Tuache tuwatumikie wa Misri. Tulisema tunaenda kumpa Mungu wetu dhabihu, tuondoke safari yenu. Mkawa tayari, mkabeba watoto wenu, mkabeba vitu vyenu, mkanyanyuka, tumeanza safari. Tumefika katikati ya safari, katikati ya mkwamo umetokea, maneno yamenyanyuka. Nataka kuongea na watu hapa, watu wazima kidogo, nataka kusema na nyinyi. Kikitokea kikwazo, mdomo uwe mdogo, sikio hicho kikwazo utavuka. Lakini ikitokea kikwazo pa mdomo mkubwa, sikio dogo, uvuki kwenye hicho kikwazo. Ili uvuke kikwazo hiki, ishinde roho ya kukata tamaa. Ili umefika mahali roho imekata tamaa, mdomo mdogo. Kiwango chako cha maneno utakachokuwa unaongea kitakuzuia, kitakublock. Afadhali usikie sana, usiseme. Watu wengi sana mko kwenye vita mahali hapa, mnasema sana, mnasikia kidogo. Jitahidi usikie sana, usiseme. Kila mahali ulipokwama unaweza kutoka. Kwa nini watu wanapigwa? Kwa sababu masikio hayasikii sawa sawa, lakini mdomo unaongea sana. Ni kweli watu wamesema we mzinzi, funga huo mdomo, waambie subirini matokeo. Ni kweli tena mtu mwingine amesema tulimuona yule anatembea na mume wa mtu, sawa. Tulimuona amezini mahali, sawa.
Huo mdomo huo mdogo namna hii, alafu ndani yako endelea kusikia, utavuka kikwazo. Ukisema na wewe unasema, unabaki. Ndio shida ya wana wa Israeli. Walipoona Farao anakuja nyuma yao, na wao mdomo Musa akawaambia wana wa Israeli, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, na hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Na mimi nataka nitabiri hapa jioni ya leo, hiyo shida unayoiona leo hautaiona tena. Hayo mateso unayoyaona leo hautayaona tena. Hiyo dhiki unayoiona leo hautaiona tena. Balaa uliyokutana nayo hautaiona tena. Nyanyua mkono wako wa kulia pale, gonga na marafiki zako wawili watatu, mpe high five kubwa kabisa, mwambie hiyo shida hautaiona tena. Nyanyuka, gonga high five. Nyanyuka, nyanyuka kwenye kiti, gonga na mtu wa kwanza, gonga na mtu wa pili, mpigie Bwana makofi na vigelegele vingi kabisa. Nyanyua mikono yako miwili juu pale, mpe Yesu makofi mengi. Piga makofi kwenye madhabahu ya Bwana. Shida unayoiona leo itanyamaza kimya. Nyanyua mguu wako namna hii mmoja, alafu kanyaga kanyaga hivi kama una pump machine. Sema na hii nina kanyaga, shida itatokea tena, matatizo yatatokea. Kanyaga pump hapo, kanyaga, sema nina kanyaga, havitatokea. Hakuna ugonjwa utakaotokea, hakuna balaa itakayotokea, hakuna dhiki itakayotokea. Na kanyaga vyote vilivyonyanyuka na vikanyaga kwa jina la Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bahari ya Shamu lazima tuvuke. Nisaidie kuwatangazia watu uliokaa nao hapo ya kwamba bahari ya Shamu lazima uivuke. Tangaza kwa jirani yako wawili, watangazie majirani zako wawili, sema ile bahari iliyokuwepo kama kikwazo ninaivuka mwaka huu, ninatoboa mahali, ninapita mahali, ninanyanyuka mahali, ninaenda mahali. Aya, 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 aya. Lazima tuvuke kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Sema kwa jina la Yesu, siwezi kukata tamaa kwa hali yoyote itakayojitokeza. Unaumwa, usikate tamaa. Amen. Umepata dhoruba, usikate tamaa. Wacha watu wote wakukatae, jikubali mwenyewe. I love myself. Mwambie jirani yako, I love myself. Si ujiangalie mwili si ni wa kwako, unaogopa nini? Mwambie tena, I love myself. Hata kama umechanganya nguo rangi, sema I love myself. Hata kama chini umevaa yebo yebo, I love myself. Hata kama umevaa maheleni ya plastiki, I love myself. Hata kama umesuka tatu kichwa twende kilioni, I love myself. Hata kama watasema watakavyosema, I love myself. Mtajiju. Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.
Bwana,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana wa
hakuna kama wewe.
mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Sadaka yako juu pale. Sema, Roho Mtakatifu, najiunganisha jioni hii ya leo, maombi nitakayoenda kuomba na neno nililolisikia na sadaka yangu kwenye madhabahu yako, najiunganisha sadaka hii, maombi na neno lako likawe ni uzima kwangu. Amen. Wakati tunaendelea kumwabudu Bwana, toa sadaka alafu tuingie kwenye maombi. Kimbia, kimbia, toa sadaka. Anza kule nyuma, kimbia, kimbia, toa sadaka. Nyosha mikono yako kama umeketi, hauna sababu inayosababisha ukae chini. Ziko sababu ambazo zinaweza kusababisha una mtoto unanyonyesha, hujisikii vizuri. Unaweza tu ukaketi, wale ambao hawajisikii vizuri. Unaweza kusimama pale ulipo. Simama pale ulipo, sadaka zipelekeni madhabahuni. Sadaka zipeleke madhabahuni hapa pawe safi. Usaidie kuondoa vitu vyote. Nyosha tu mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Funika macho yako, funika macho yako. Jifunze kutengeneza utaratibu wa utulivu ndani. Funika macho yako. Iko neema ya Mungu mahali hapa jioni hii ya leo. My God, my Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na nguvu ya Mungu ikuguse mahali pale ulipo. Nyosha tu mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono yako juu kabisa. Iko nguvu katikati yetu saa hii, saa hii, saa hii. Kaa tayari kupokea kile ambacho kinatoka kwenye madhabahu ya Bwana. Funika macho yako. Naiona neema ya kunyanyuliwa. Naiona neema ya kupiganiwa. Naiona neema ya mtu mmoja akinyanyuka mahali. Glory, glory, glory. Glory, glory. Yesu, wewe peke yako. Peke yako ni wewe Jehova. Peke yako ni wewe Mfalme. Peke yako ni wewe Simba wa kabila la Yuda. Baba, kwa jina la Yesu, tunaalika uwepo wako mahali hapa Yesu. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Yesu. Wako waliokuja wamelemewa na magonjwa na balaa na vikwazo na roho za aina mbalimbali. Jioni ya leo Yesu, tunaleta nafsi zetu. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa nguvu kabisa, ee Bwana Yesu, jioni hii ya leo naleta nafsi yangu kwenye madhabahu yako, madhabahu takatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Mahali popote nilipokwama, nilipokwamishwa, nikakata tamaa, jioni ya leo, hiyo roho ya kukata tamaa naipiga ndani yangu, naipiga ndani yangu, naipiga ndani yangu, naipiga ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ikiwa mimi zipo roho zimetengenezwa zinikwamishe, jioni ya leo zinaachia, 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 zinaachia. Kamata huyo, zinaachia, beba huyo, zinaachia jioni ya leo. Sema achia, sema achia, sema fire, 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 kwa jina la Yesu. Maji ya aina yoyote yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, saa hii, fire, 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 toka, toka, achia kwa jina la Yesu, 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 achia. Nyosha mikono yako juu. Ninaona roho ya majoka. Kuna mtu majoka yanamfuata usiku. Umekutana na haya majoka mara nyingi. Wewe joka, na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Yesu, mtoke huyo binti. Rakaposa kaposa. Kuna mtu ameweka agano na manyoka. Kuna mtu ameweka agano na majoka. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Na uona moto wa ajabu sana hapo jioni ya leo. Kila roho ya majoka, joka linalotoka baharini linamfuata huyu mama, linamfuata huyu binti kwa jina la Yesu. Fire! Yes. Beba huyo. Nisaidie wahudumu muwe sharp. Acha kuniangalia mimi. Wahudumu angalia watu. Acha kuniangalia mimi, angalia watu. Glory pasaka robosh. Raposaka robosh. Nyosha tu mikono yako. Nasema na yeye maroho ya majoka. Nasema na wewe joka unayekuja usiku wa manane. Nasema na wewe joka unayekuja usiku wa manane. Joka ulifanana na baba, joka ulifanana na kuzimu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire, ninautuma moto juu yako. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, Sema, nyosha mikono yako juu. Nasema na roho za giza, roho ya mahangaiko iliyoachiliwa ndani yako, roho ya mahangaiko iliyoachiliwa ndani yako, sema Bwana Yesu, hiyo roho iliyofunga ndani yangu naitoa, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayoleta uzito ndani yangu, sare chini matata supiani Maimuna na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, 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 moto! Hebu sema kwa jina la Yesu, nafsi iliyowekwa baharini naitoa, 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 naitoa kwa jina la Yesu. Hiyo nafsi iliyowekwa kwenye maji, hiyo nafsi iliyowekwa kwenye vilindi naitoa. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Mahali popote hiyo nafsi ilipofichwa, sai, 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 inatoka kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, roho ya kuzimu iliyonikwamisha naitoa sai, naitoa kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokwamisha biashara, nyosha mkono juu. Sema kwa jina la Yesu, hiyo roho ninaiamuru sasa kwa jina la Yesu, toka, toka, achia, achia. Nyosha mikono yako juu, peleke mbele. Sasa hivi nisikia baba. Nyosha mikono yako juu, sema Ee Bwana Yesu, roho yoyote inayotengeneza mikwamo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninatoa ule mkwamo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mkwamo wa majini, marohani, roho za giza, sai, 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 zinaachia, achia, fire, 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 sema achia kwa jina la Yesu.